Najua ile kombe limechukuliwa kwa hasira, kwamba lazima tulichukue, ndivyo eh? Tukubaliane sote kwamba ile kombe tumechukua kwa hasira. Tushachoka kunyanyasika, tushachoka kunyanyaswa, lakini safari hii tunachukua. Kwa hiyo shukrani za dhati zinakuhusuni nyote, lakini there are some people very specific. Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba kwanza tuanze kumpongeza kipa, au sio? Kazi nzuri sana, game kaimaliza mapema katika session ya penalty. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara hapongezwi peke yake. Mwanzo nilisema kwamba tunapongezana sote, sawa eh? Lakini wako wengine wenye juhudi binafsi, lakini baadaye timu nzima kwa jumla. Huyo tuliyempongeza pengine asingestahiki hizo pongezi kama isingekuwa teamwork. Lakini hii kazi yetu sote, ya mchezaji mmoja mmoja, lakini ukiangalia kwa undani zaidi umefanya kazi ya wizara, sawa eh? Lakini katika hilo kulikuwa na viongozi, sawa eh? Nao pia tuzithamini juhudi zao, tunathamini sana mbinu walizotumia pamoja na kamati ya ufundi kwa kutuandaa tu kisaikolojia, lakini bado kuna kitu kimoja mbele yetu tukamilishe. Mshakifahamu eh? Kuna kitu kimoja mbele yetu tukamilishe ili ile furaha ifikie 100% sasa. Mshakifahamu au sio? Hatuko mpaka 90. Hapa tulipofika panatosha, lakini haipaswi kusema kwamba panatosha. Tukamilishe na hiyo. Tuna mwenzetu mmoja kutoka Pemba, Bandari nafikiri, au sio? Bandari au sio? Apigwe. Kuna ile moto yetu ile. Hebu semeni kwa pamoja. Adui tunamweza. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara, kwa maana ya kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri yuko pamoja na sisi, Katibu Mkuu yuko pamoja na sisi, pamoja na wafanyakazi wenzetu wote. Lakini nimesahau shukrani moja. Tunawashukuru pia wafanyakazi walioitikia wito, maana tulitoa matangazo kwamba watu tuungane. Kwa hiyo tunawashukuru pia wale wafanyakazi wale tunaoita supporting team, au sio? Tulikusudia wachezaji wa 10, mchezaji wa 12 huyo. Tulikusudia uwanja tuujaze ili tuudhibiti uwe wetu. Lakini hao wachache waliokuja tumeona juhudi zao.
Natoa shukrani sana kwa timu hii ya Wizara ya Kilimo, wizara yangu ya zamani, ijapokuwa nimehama, kwa kuchukua kombe. Lakini jambo kubwa ambalo ni siri na alipo kwa mkurugenzi idara ya uendeshaji wa utumishi, mmetunza nidhamu na heshima ya mashindano. Kwa hivyo hili halipo uwanjani tu, mnapofanya vizuri basi mpaka kwenye mafaili yanakuwa vizuri na kuna pongezi, motivation zitatokezea. Kwa hivyo kwa niaba ya kamati ya mashindano nimeletwa huku kutoa shukurani za dhati kabisa kwa kushiriki mashindano haya na mkawa mna nidhamu ya hali ya juu na mkachukua kombe. Inshallah na hilo jingine la nini mtachukua inshallah. Amin. Kamati ya ufundi ifanye vizuri.
Kwa majina naitwa Salum Bakari Asedi, ni kapteni wa timu ya Kilimo. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama, pia kwa kuweza kushinda fainali yetu hii ya kwanza. Katika shukrani zangu nyingine nipende kushukuru uongozi mzima wa Wizara ya Kilimo ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Mheshimiwa Shamata, pia Katibu Mkuu na wakurugenzi kuweza kutupa support ambayo umetufanya mpaka tukawepo katika kiwanja hichi na kuweza kushinda fainali hii. Pia napenda kuwashukuru wachezaji wangu wote, viongozi kwa kuweza kushirikiana kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka tukafanikisha kuweza kushinda katika fainali yetu hii, na naamini katika fainali yetu nyingine na timu kutoka Pemba tutaendelea kushirikiana na kuweza kuleta ushindi katika Wizara ya Kilimo. Hali ya mchezo kiujumla, mchezo kama jina lake ulikuwa fainali, kwa hiyo maana yake haukuwa mchezo rahisi. Ulikuwa mchezo mgumu, lakini kutokana na sisi wachezaji tumejikubalisha na kujitoa na kushirikiana, tumeweza kupambana na kuweza wenzetu walitutangulia kutufunga goli, lakini tumepambana na kuweza kurejesha goli hilo. Mwisho wa siku tukashinda kwa penalti. Haikuwa rahisi.